Ismail Aden Rage, kiongozi wa zamani huyu wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kubwa hasa ambalo amelizungumza ni kuipamba Simba yake na kusema kwamba Simba ina uwezo wa kufika fainali na hata kuondoka na kikombe kwa msimu huu katika kombe la shirikisho barani Afrika. Tumsikilize.
Kwani watakuwa wana nafasi sio tu ya kufika nusu fainali, wana nafasi ya kuchukua hata kikombe. Kwa mpira ambao wanaocheza sasa hivi Simba wanatoa matumaini, ni bora kwa sasa. Unajua mpira unakwenda unabadilika kila wakati, huwezi kutegemea mpira unaochezwa sasa ndio sawasawa na uliochezwa mwaka jana au mwaka juzi. Kuna formations zinabadilika kila siku. Mechi ya mwisho waliocheza Simba, Kapombe na Tshabalala hawakutoa hata cross moja. Kwa hiyo kocha anabadilisha formation kila wakati, na kuna wakati Kapombe na Tshabalala unaona wanacheza kama wing attack. Mwalimu anapangaje timu yake na inabadilika. Huwezi kwa sababu ukasema tu kwamba timu ya sasa ni bora kuliko ya miaka 20 iliyopita. Hapana, ni mtindo unaenda unabadilika.
Sasa Rage, pengine tuweke wazi hapa, robo fainali tano za Simba ambazo imefeli kufuzu kwenda nusu fainali, shida ilikuwa ni nini?
Mpira unacheza na timu zingine ambazo pia na zenyewe zimejitayarisha. Sheikh, unaposhindwa kuvuka, maana yake timu unayopambana nayo imejitayarisha vizuri kuliko wewe.
Kwa
Umeona juzi timu moja mbovu sana ya Manchester United imeisumbua Liverpool. Yako ya Yanga ilikuwa inasumbuliwa na Ihefu kila
unaposema kwamba msimu huu Simba anakwenda fainali, ni kwamba Simba ni bora na washindano msimu huu sio wagumu sana.
Timu ya Simba ni nzuri sana na kocha pia anaonekana ni mzuri.
Kwa hiyo Rage, tuondoke na hili, Simba msimu huu ni bora, inakwenda fainali.
Na inachukua kikombe, weka rekodi hiyo. Afuta utaniuliza baada ya kuchukua kikombe.
Rage, tunakuheshimu sana Rage, ujue.
Nasema weka rekodi hiyo na kueleza. Simba anachukua kikombe, alafu akishachukua kikombe utaipiga hii sauti yangu.
Umemsikia Ismail Aden Rage?
Kuna sehemu hapo nimemsikia Rage anamuuliza Ambokile, na wewe timu yako ya Yanga. Nikasema Rage amejuaje kama mwamba kabisa Yanga?
Amejuaje? Anamchokoza.
Au anamchokoza tu.
Anamchokoza. Unajua mtu ukimkaba sana kwenye maswali, huyu Yanga huyu anatafuta pa kutokea.
Anatafuta pa kutokea.
Sawa, Zuberi, umemsikia Ismail Aden Rage.
Nimesikia bila shaka Ismail.
Sasa unakubaliana naye kwa asilimia ngapi kwa Simba hii ambayo bado inajitengeneza kila siku, tunaambiwa inajitengeneza kila siku, bado inajitafuta, au sasa hivi imejipata sasa mpaka watu wanasema kwamba ina uwezo wa kufika fainali na hata kuchukua ubingwa wa kombe la shirikisho, kwa maneno ya Ismail Aden Rage?
Anayo haki ya kusema hivyo kwa sababu kuna wakati mwingine kwenye football miujiza nayo ina nafasi. Unaweza kuona timu nzuri sana. Watu wakashinda kwa bahati. Ndio inakuwa miujiza ina nafasi.
Yaani ile nchecheme nchecheme huyu hapa robo fainali, nchecheme nchecheme huyu hapa nusu fainali, nchecheme nchecheme huyu hapa fainali.
Huyu hapa. Finali hii hapa. Huyu hapa. Mchecheme mchecheme finali. Mchecheme mchecheme kombe nyumbani. Kwa hiyo inatokea, lakini ni rahisi tu kusema anachokisema kwa sababu anaamini kwa matokeo anayoona kwenye timu yake katika kipindi ambacho wengi hawakutarajia.
Ndio.
Unajua Simba mpaka hapa inapofikia wengi hawakutarajia. Kwa hata kama itafika finali watu waamini wataenda hivi bila kutarajia. Kwa sababu kinachowafanya washinde ni utulivu wao wa kuzicheza mechi kimapambano zaidi kuliko ubora ambao kila mmoja anataka uone hadharani. Unajua Simba ilishatolewa hii kuanzia hata group stage kwa mawazo ya watu. Lakini uchezaji wao wa mapambano kulingana kutazama ushindani ndio unaowafanya unawafikisha watu hawaamini. Wanasubiri Simba wadondokee wapi. Simba wanaondoka kama mtu mwenye kifafa, akiwa mzima hawezi kujua kama anaanguka. Ndicho ambacho nauona mwendo wa Simba kama mtu mwenye kifafa. Sasa nini ambacho Ismail Aden Rage ana haki ya kusema? Anaona mwendelezo wa timu yao kiushindani, matokeo wanayoyavuna, mazingira timu inavyocheza na kila leo inavyoimarika. Kwa mfano, mi Simba hii nikiangalia iliyocheza na Bravo na Simba niliona siku mbili tatu, vitu viwili tofauti. Imeimarika tena hapa katikati. Kwa kadiri inavyokwenda mbele kuna kitu tofauti unakiona. Na hii michuano kadiri inavyokwenda mbele approach yake inakuwa tofauti. Unajua kucheza ngumi jiwe, mtu mwenye nidhamu ya kucheza kijanja janja kimchongo mchongo anapata matokeo, anaweza kasurprise watu. Kwa hiyo kile anachokiangalia ni style ambayo timu inakwenda Simba inakadiriwa isivyokuwa vema, lakini inapata matokeo mazuri. Sasa anayo haki ya kuangalia hivyo. Lakini ukirudi tu kwa kuangalia ubora wa jumla wa timu kwenye takwimu, Simba huwezi kuipa nafasi, utasema RS Berkane, utawataja Zamalek, mtu mwingine atawataja ASEC Mimosas, ndio timu ambazo zinaonekana wako Al Masry huko. Lakini ukirudi kwa Simba haikadiriwi kwenye makaratasi, ila ina matokeo ya kiwanjani. Na hata mimi ukiniambia miongoni mwa timu ambazo nazitazama pengine zikafanya maajabu msimu huu, Simba wako kwenye akili yangu kwa mtindo wao wa kucheza bila kuleta utabiri wa wazi, na ndio uchezaji wa kibingwa huo. Watu hawakupi nafasi, wewe unafanya makubwa. Ndicho ambacho Ismail Aden Rage Alhaji Anaangalia hivyo, nadhani kwamba mbona kama maajabu yanatupa nafasi vile kuliko kile ambacho kinaonekana kwenye quality.
Ila ukimsikiliza yeye hajaangalia kwenye maajabu. Yaani yeye unajua ana imani kabisa na timu yake kwamba ni bora sana.
Amekwenda wazi, amekwenda wazi kasema mbona Manchester United mbovu. Yaani maana yake hicho anachosema kwa quality tunaweza tukafanya maajabu. Kwa hivyo anajaribu kuangalia yote, lakini bila shaka kwa style yao ya kucheza wanacheza hawa hawatabiriki.
Tiga, na inawezekana mashabiki wengi wa Simba pia wanaitazama Yanga ya mwaka juzi ambayo iliweza kufika fainali ya kombe la shirikisho, na mwisho wa siku wanalichukulia ili kombe ni jepesi, kwamba kama Yanga waliweza kufika fainali na walikuwa na dalili ya kuchukua hata kombe, kwa nini sisi tushindwe kufika fainali? Inaweza kuwa hata kupita kule ambako Yanga walipita, lakini wakati huo bado hawatazami kikosi chao kwa namna ambavyo kinakwenda, kwa sababu kumsikiliza mwalimu anakuambia siku zote hatua kwa hatua, hayo mengine atakuja mbele.
Yes.
Na ukiwatazama Yanga ile unaweza kufanisha na Simba hii ya msimu huu.
Yeah.
Ja kuangalia pia.
Yeah, kuna kitu cha utofauti. Cha utofauti pia ni format ambayo jana nilipata wasaa kuelezea. Misimu iliyopita mtu alikuwa anaporomoka kwenye Champions League, anadondoka chini huko.
Anadondoka huko.
Sasa anaweza kuja na ukali wake. Lakini
Na ndio kilichotokea kwa Yanga.
safari hii kilichofanyika ni moja kwa moja.
Ni moja kwa moja.
Kwa hiyo unaanza kutengeneza mpango kazi wako wa day one kuhusiana na aina ya tournament unaoshiriki. Kwa hiyo Simba kwa nafasi moja au nyingine anajiangalia yeye kama yeye kwenye wakati huu kwa sababu ya huo utofauti wa format iliyotumika awali na hii. Lakini Yanga anamchochea Simba kwa nafasi fulani. Kwenye swali la Abdulrazak kuhusiana na Yanga alicheza fainali na katika michezo miwili ya fainali alipoteza mmoja ya nyumbani na away kwenye ugumu akapata matokeo. Means kwamba angekuwa na nidhamu ya kutosha kwenye mchezo wa nyumbani, yawezekana Yanga angekuwa bingwa kwenye msimu ule. Sasa kwa kuwa huyu amefanikiwa kwa kupitia njia hii, Simba kile kitu kipo akilini kwamba mimi nikipambana nikikaza na kwenda na mimi kwenye ubingwa. Ndio maana Rage anasema kwamba anaiona timu yake kwenye ubingwa. Lakini pia kwa kupitia system hiyo ya msimu uliopita kwamba timu bora zinakosa nafasi ya Champions League kwenye makundi, zinashuka huku na timu bora zilikuwa zinashuka. Lakini sasa hizi imeseparate kwamba wewe unajipanga dhidi ya kina Berkane. Sasa Simba ameingia na ukubwa wake. Kwa hiyo unaangalia timu zilizoko kwenye shirikisho sasa hivi unaona kama Simba ni mkubwa.
Ni favorite.
Ndio maana ana nafasi ya kwenda moja kwa moja kwenye finali.
Msimbazi Simba, na kutazama tu namna ambavyo nafasi inayopewa timu hii kwenye mashindano ya kimataifa bado inajitafuta.
Ndio. Bado anajitafuta kwa sababu msimu huu wakati wanatengeneza timu tulikuwa tunaaminishwa kwamba Simba wao msimu ni wa kutengeneza timu tu, lakini kila wanaposogea mbele malengo yanabadilika. Yaani sasa hivi wana Simba wanazungumzia finali
Au wanatoa dawa kwa sababu wanajitafuta afu wanasonga mbele wanatoa dawa. Hii ni hadaa inaendelea Simba.
Sasa
Sawa.
si wanaona kuna watu wamezembea mbele, wanaona wanabadili malengo yao, wanapita nayo.
Yani wanataka Simba, unajua ile kauli yao wanajitafuta, wanataka wapuuzwe. Na kweli watu wameipuuza Simba, wanaamini atakiwa ina form, sio timu wanaoitegemea. Yaani wametafuta engo tu ili wapuuzwe.
Lakini ndio finali, ndio kuchukua ubingwa.
Wasipuuzwe, yeye wanataka wao wapuuzwe. Sasa Simba inajitafuta kweli.
Au ndio ile kauli ya Wilson. Shughuli yao imeishia hapa, watu wakaenda finali.
Yeah.
Mimi naona Simba wanataka wapuuzwe.
Na chupu chupu kuondoka na kikombe. Kwa yote yanawezekana kwenye mpira.
Alafu pia wanataka kuondoa pressure kwa mashabiki wao. Yaani wasiweke matumaini makubwa wakati wao wana malengo makubwa.
Sawa, lakini nimeona wako kimya kwenye hili dirisha dogo la usajili. Na wakati ule mara ya mwisho mwalimu alizungumza, alisema atakaa na uongozi kuona nani anapatikana sokoni. Kumekuwa na tetesi za kiungo wa Sfaxien, kiungo mkabaji, nikajaribu kuona namna anavyocheza, tupata nafasi ya kumuona juzi, je, anaweza akaingia kwenye kikosi cha Simba? Lakini kwa mtazamo Simba hii ambayo wao wanazungumzia kuelekea kwenye ubingwa, kuna maeneo gani inawezekana labda kupitia hili dirisha dogo la usajili baada ya kuingia Mpanzu sasa kwenye kikosi wanaweza kuboresha eneo gani? Kwa sababu mengi yanayozungumzwa, nakumbuka hata jana tulikuwa hapa na Julio alizungumza, sauti yake tulikuwa nayo, akasema wajitazame upande wa nyuma pale. Kwa hiyo bado kwenye hili dirisha dogo wanaweza kuona namna gani wanaboresha defense yao.
Kwenye walinzi. Yes, wana fursa hiyo, japo sio sehemu sahihi sana kwenye dirisha kama hili kwa timu kubezi kwenye safu ya ulinzi. Mara nyingi huwa tunahitaji washambuliaji kwa ajili ya kuongeza number of goals kwa timu, lakini unapotaka kuimarisha ulinzi wakati mashindano yako katika hatua kama hii inakuwa si bora, kwa sababu mchezaji utakayemleta kutoka timu nyingine atalazimika kuadapt mazingira dhidi ya wenzie.
Ndio.
Sasa siku partnership zile na nini, siku muda unavyokwenda kunaweza kuwa kuna ajali za uwanjani kwa maana ya kufungwa.
Umenielewa? Ndo maana ushauri mzuri unakuja kule kwenye washambuliaji ili washindane kwa number goals. Unapopata pre-season, unapopata dirisha kubwa, una nafasi ya kuanza kutengeneza partnership kwenye pre-season yake. Maana yake utapata wasaa kana mchezaji kwa takriban miezi miwili kama si mitatu kabla ya kuanza mashindano. Huyu tunayemzungumza sasa hivi kwenye safu ya ulinzi, ina maana unamchukua kwenye timu, unamleta pale aanze kucheza katika mashindano, apatne na mtu ambaye hana uzoefu naye, hawajakutana. Umenielewa? Inaweza ikawa dhahama sana. Na ndio maana ukiangalia hata walimu wengi kwenye mfumo wa football sio wepesi sana kufanya substitute inayohusisha safu ya ulinzi mpaka kuwe na sababu ya msingi ya kuigusa safu ya ulinzi.
Kwa sababu ukiangalia pale nyuma Mkalaboko, maana yake unazungumza hao mabeki watatu wakati, kwa sababu huku kwa Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe kunaonekana kumetulia. Golini kwa Kamala kumetulia. Kuanzia kiungo kwenda mbele Simba wanaonekana wamechangamka zaidi. Hao mabeki watatu ndo ambako kunaonekana kuna tatizo.
Na sio unajua ninatujadili mabadiliko yote yanatokana na mapungufu. Hata hiyo safu ya ulinzi ikiwa mbovu unabadilisha, sasa tufanyaje? Haigo wewe timu inapoteza, ina idadi kubwa ya mabao ya kufungwa, unasema utaacha season ipite, itakuwa ngumu. Lakini kitu ambacho tunakiona kwa Simba kwenye maeneo ambayo yana shida na ambayo pia anaweza katika marekebisho, kwa mfano kwenye safu ya ulinzi wana shida ya kiungo ambaye anaweza kudictate midfield, kutawala safu ya kiungo, timu itulie. Sasa hii sio kiungo mkabaji kabaji anagongana gongana na watu tu. Hilo ndio eneo ambalo mimi naona kuna shida. Kwa mfano tukiangalia hapa watu sana wanamtaja Aucho. Aucho unamwonaga kwenye ngwala na watu. Sio mara nyingi.
Kuchafuka Aucho anapachafua.
Sio mara nyingi. Sio mara nyingi.
Aucho ukikosa kadi ya njano, nashukuru Mungu.
Sio mara nyingi, ni mechi ambayo ya pressure watu wamemfuata. Mechi ambayo ya pressure watu wamemfuata.
Aucho anapachafua. Kalaboko.
Lakini nazungumzia kumuona anapambana sana na watu mwilini. Sio sana mara nyingi. Ila unamuona kwenye matukio sahihi ya kiulinzi na kuipunguzia timu pressure kucheza. Mfano Simba tumeona kwenye eneo ambalo unalitaja sasa, kwa nini safu ya ulinzi inaonekana dhaifu? Anacheza pale juu Deborah Fernandez ambaye fomu yake inashuka. Walinzi wa Simba wanakuwa nacho wazi, wanafuatwa sana. Sasa hivi yuko Yusuf Kagoma anacheza, kunaangalia kuna kiasi gani unakiona, lakini bado naye akiwa anacheza timu haitembei sana kwa utulivu. Kitu ambacho unagundua nao ndio sehemu ambayo safu ya ulinzi shida inaanzia hapo.
Kwa hiyo kiufupi ni kwamba usajili waliofanya Simba bado haujawalipa
Ndio maana wanataja kuna eneo la kiungo, sio nafasi zote, kuna baadhi ya eneo.
mpaka sasa hivi.
Ndio maana anatajwa mtu eneo la kiungo kuifanya timu ipate utulivu.
Nyuma.
Ili
Sasa ndio hivyo, yani kwamba usajili mnaofanya katika eneo hilo, lakini sasa kadri siku zinavyozidi kwenda unaona mapungufu.
unagundua kuna mapungufu, ndio mapungufu ambayo waboreshe eneo lile ili safu ya ulinzi ipate utulivu.
Wanatakiwa tena uongeze tena wachezaji wengine au mchezaji mwingine.
Lakini zipo timu unakuta mlinzi naye ana shida. Watu wanakwenda wanasajili mlinzi angalau upate utulivu. Sababu makosa akiendelea timu haishindi. Kuna timu ina score goals inaruhusu magoli mengi. Safu ya ulinzi ina shida. Huwezi kusubiri.
Kwa hiyo ni eneo hilo tu la ulinzi, kocha Tigana, kwa Simba ndio lenye shida. Kwa upande wako unaliona hilo?
Na bado ni kwangu mimi ningekuwa sehemu ya Simba ningeona kuna haja ya kuwa na mshambuliaji.
Mshambuliaji.
Mshambuliaji pale ambapo Mkwala na mwenzie Ateba wanacheza kama washambuliaji. Kuna kitu kinakosekana. Kinakosekana.
Mukwala hajafiti.
Mkwala mimi ni shabiki wake, ni mtu ambaye anacheza vizuri, namuona anafanya vizuri, lakini problem ni muda anaopata ndani ya Simba kudeliver kunakuwa kudogo sana. Ndio maana anaweza kufungia leo mkakaa majuma matatu manne ambayo ana mechi kadhaa hajafanya kitu, atarudi tena siku atawakumbusha, umeelewa? Sasa nilidhani umeona kwa mfano Young Africans wanavyomtumia Prince Dube, wakati afungi na anafunga bado alikuwa na namba ya kudumu kwa sababu wanategemea na wana imani atafanya kitu. Sasa kwenye mpangilio wa formation nyingi zinazohusisha mshambuliaji mmoja, ni lazima muwe na mtu mmoja pase, yani kwamba huyu ni mshambuliaji wetu, hawa watu watatu wa nyuma yake watamjoin, wanakuwa na tabia za kimidfielder, ina maana kiungo wa kushoto namba 11 na kiungo wa kulia namba 7, lakini pia kunakuwa na namba 10. Nyuma yake kunakuwa na namba 8 na namba 6. Hawa wote ni midfielder ambao wanamzunguka mshambuliaji. Sasa Mkwala akisimama kwanza anatoka mara kwa mara kwenda kuanjia mipira pembeni.
Yaani wanacheza mbali na box sana washambuliaji wao.
Yes. Yes, na hata ukimwangalia Ateba naye atakuja pembeni, atataka kuwachukua watu wawili ya drive, akifika maeneo ambayo ni potential kuweza kuscore, nguvu zinakuwa zimekwisha, au la hasha anapata dhoruba nyingine, kwa sababu yule aliyoanza kumpiga chenga huku sio kwamba atakuwa anasubiria kule kule, anaenda kujipanga tena nyuma ya mlinzi mwingine.
Mwingine anatoa support.
Kwa hapa anahitaji shughuli pevu sana kwenye eneo hilo. Lakini pale kwenye center back ambapo ndio mjadala ulikuwepo kuhusiana, tumesema kwamba Shomari pamoja na Shabalala ni vigumu kuwagusa kwa sababu wana perform.
Ndio.
Tunakwenda kuwazungumza walinzi wa kati,
Wanateleza.
Ndio.
tunazungumza Karaboy na nduguye
Ndio.
Abdulrazak Hamza, Shemaron, wako
Shemalon na Abdulrazak Hamza.
yes.
watatu wale.
Sasa Hamza angalau partnership na Shemalon Inaonekana angalau kuwa vizuri. Kuna moja bado hajafiti against hawa wengine. Tunarudi nyuma tunawatizama Shemaloni msimu uliokuwa umepita alikuwa anacheza na nani?
Na Inonga.
Alikuwa anacheza na Inonga. Moja ya tatizo lao likawa wote wawili wanataka kuondoka kwa area 1 kwenda kama kushambulia kadri move zinavyokwenda. Sasa basi kwenye mahitaji hayo ndio maana nilikuwa nasisitiza sana kama chemistry hawa watatu kwa kupitia wawili wanaoanza imeshindikana. Ndio maana watu wanapagusa eneo hilo kumleta mtu mwingine. Partnership ni kitu kikubwa sana hasa kwenye nafasi muhimu kama zile. Zile ndo nafasi za uso wa goli. Yes, kwa hiyo ni muhimu sana kupata watu waliozoeana. Hebu angalia Yanga wanavyomtumia Baka na wanavyomtumia Mwamnyeto. Sasa hivi Mwamnyeto haingii mara kwa mara.
Haingii mara kwa mara.
Lakini akiingia Mwamnyeto kuna kitu tena kina change kwamba kunakosekana ile partnership ya hawa wawili.
Sababu Tigana, kabla hujaondoka, alichokisema Mkalaboko ni kwamba kiungo cha katikati pale, kiungo mkabaji ambaye inaonekana Simba wanapwaya na ndio maana huku nyuma kunaonekana kuna makosa. Yaani wakirekebisha pale katikati huku nyuma kutasimama. Kwa mujibu wa Mkalaboko, unaungana naye hapo? Yaani kwamba tatizo sio pale wale nyuma watatu, tatizo ni hapa kwenye kiungo namba 6.
Kwenye idara ya midfield. Ya, nafikiri jana tulikuwa na Mkalaboko hapa na wengine nilizungumza makosa ya kiidara na makosa ya mtu moja moja kwenye football ni nini. Tukatolea mfano makosa ambayo yanaweza kuzalishwa na safu ya ulinzi tu, kuna makosa yanaweza kuzalishwa na safu ya kiungo. Katika mpira wa kisasa anayetembea siku hizi ni namba 6, 8 na namba 10. Hawa ndio wanatengeneza triangle ya juu ya walinzi ma center back. Kwa hiyo kama wamezembea ina maana ni idara nzima ya midfield ndio yes, imepotea, imetekwa, ndio maana inaruhusu ma center back wao kutengenezewa situation ya 1 against 1.
Inapotea.
1 against 1, ukipata 1 against 1 alafu mpira unaumiliki wewe ni sawa na mko watu watatu. Kwa sababu wewe unaweza kufanya chochote.
Moja ya kauli ambayo imezungumzwa ni kauli ambayo ameizungumza Ismail Aden Rage, kubwa zaidi akikizungumzia kikosi cha Simba na nafasi yao msimu huu kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo kubwa zaidi Ismail Aden Rage ana matumaini makubwa na kikosi cha Simba, akitazama performance yake, akitazama ubora wake sasa hivi, namna ambavyo wanacheza na hatua ambao wako hivi sasa ya kutafuta kupambana kwenda hatua ya robo finali. Simba ikiwa na pointi 9 kwenye kundi lao, nafasi ya pili ikiongozwa na CS Constantine nafasi ya kwanza akiwa na pointi 9 pia. Ismail Aden Rage yeye anaamini kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wana nafasi ya kufanya makubwa zaidi msimu huu kunako michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, akiamini kwamba Simba ina nafasi ya kwenda sio tu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika bali ni kulitoa kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu wa 2025, 2024, 2025, kwa namna ambavyo yeye anakitazama kikosi cha Simba, anaweka matumaini makubwa zaidi kwa kikosi hiki, akiona Simba iko imara na iko tayari sasa kuweza kupambana kunako michuano hii ya kimataifa, na nafasi hiyo ameweza kuiweka Simba wanaenda kuchukua kombe, ambacho kitu kimeweza kuzua mengi zaidi, nafasi ya Simba na ubora wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tuambie maoni yako na wewe kwa hii kauli ya Ismail Aden Rage, kwako inazungumza kitu gani kwa kiasi kikubwa kwa kile ambacho ameweza kukizungumza? Unaiona Simba ikifika hatua gani katika michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika msimu huu? Tujuze maoni yako, lakini kubwa tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.